Haleluya. Hongereni sana wamama wazuri, mmependeza, na kuwepo kwako hapa hukuja kwa bahati mbaya, ni Mungu alikusudia uwepo. Maana hii kitu ilikuwa waziwazi, very open, kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuja na anakaribishwa. Hivyo hivyo, my dear mama, asante sana, tumebarikiwa, tunakupenda. Leo ilikuwa part 1, part 2 ni tarehe 5. Jamani, mama tutakuwa naye mwendelezo pale alipoishia. Kwa hiyo introduction, ule utangulizi ameweka leo. Tukikutana tarehe 5 ndiye anaanza kuweka main body. Leo ilikuwa ni introduction. Kwa hiyo usikose mambo mazuri. Tarehe 5 mwezi wa 7 tutakuwa pale Posta, ukumbi wa makumbusho ya taifa, mkabala na chuo cha IFM. Watumishi wa Mungu wote watakuwepo. Ni kongamano kubwa la kihistoria, ndio maana tumeamua kwenda makumbusho ya taifa. Kwa hiyo tukutane wote pale kwa ajili ya kula na kunywa kutoka mezani kwa Bwana. Tujifunze kwa waliotutangulia, wanacho kitu kwa ajili yetu wote. Maana Mungu aliwaamini toka enzi hizo, amewekeza maarifa ndani mwao ambayo tukiyashiriki na sisi basi tutakwenda kusonga mbele kwa ukubwa zaidi. Ni kongamano la wanawake wote, lakini litaambatana na utoaji wa tuzo. Hivyo usikose, karibu uone malegends tutakapokuwa tukiwaenzi kwa kuwapa zawadi na tuzo kwa kazi nzuri walioifanya toka mwanzo. Maana kupitia hawa injili imekufikia wewe, wokovu umekufikia wewe. Tarehe 5 si ya kukosa. Tutakuwa pamoja na Bishop Tupilike ndani ya nyumba na wengine wote. Mgeni rasmi atakuwepo, nisiseme. Karibu, karibu. Watakuwepo na yatakuwa ni mambo mengi mengi mazuri. Njoo mapema, rangi itakuwa ni rangi nyeupe. Ukitaka vaa shera unakaribishwa. Yaani vyovyote vile. Tutakuwa na mama Tupilike. Mungu ametuwezesha kuandaa kitu hicho. Tulitaka kuwaenzi wazazi waliotutangulia kiroho. Lakini usiseme kiroho tu, tunakwenda nyanja zote na tuko tayari, tumepata kibali kupita Tanzania nzima. Kwa hiyo usidhani tumekusahau kama hatutakusema siku hiyo. Utakutana nasi Mwanza, Arusha, Morogoro na Mbeya, kote kote tunafika. Mungu awabariki sana.
Together tunawakilisha. Haleluya. Haleluya. Ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha Mungu. Hakika hiyo tarehe usipange kukosa. Yaani mwambie na mwenzio, tutakuwa na chakula, tutakula, tutakunywa na mama zetu watapata kitu kizuri sana. Maana sisi sio tu kwamba tutawapa tuzo, lakini kuna kitu kingine tutafanya. Yaani siku hiyo itakuwa imebeba utukufu sana. Na kwa sababu ya utukufu ndio maana tukavaa vazi jeupe. Hatujavaa pinki kama leo. Haleluya. Kwa hiyo siku hiyo naomba na mgeni wetu rasmi atakuwa mkuu wa
Pigia Bwana makofi na